Bana bingwa kuchukua bilioni 10 katika msimu mpya wa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2024/25 na umeanza rasmi. Tanzania inawakilishwa na timu mbili, yani Yanga na Azam, na zote hizi kama zitafanikiwa kuibuka bingwa mojawapo atachukua pesa nyingi sana. Sasa ifuatayo ni orodha ya fedha ambayo klabu itakuwa inapata kama itafanikiwa kufikisha nafasi kushika nafasi ya kwanza, yani bingwa, hadi timu ya mwisho katika kundi. Bingwa atachukua bilioni 10.8, mshindi wa pili atachukua bilioni 5.4, watakaocheza nusu fainali watachukua bilioni 3.5, watakaocheza robo fainali bilioni 2.4, watakaocheza mshindi wa tatu katika kundi bilioni 1.8, mshindi wa nne katika kundi bilioni 1.8. Sasa Yanga na Azam tunajiuliza watachukua kiasi gani? Lakini mbali na hapo, kwa upande wa Simba ambao wako shirikisho, unaambiwa Simba watavuna kiasi gani kwenye shirikisho kule msimu mpya kama tunavyofahamu wa mashindano wa kombe la shirikisho barani Afrika 2024/25 umeanza na Tanzania tunawakilishwa na timu mbili ambazo ni Simba na Coastal Union. Ifuatayo ni orodha ya fedha ambayo klabu itakuwa inapata kama itafanikiwa kushika nafasi ya kwanza bingwa hadi timu ya mwisho katika kundi. Sasa bingwa atachukua bilioni 5.4, lakini mshindi wa pili bilioni 2.7, atakaocheza nusu fainali bilioni 2, huku watakaocheza robo fainali bilioni 1.4, mshindi wa tatu atachukua katika kundi atachukua shilingi bilioni 1, mshindi wa nne katika kundi bilioni 1. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi mambo yalivyo. Itakuwaje? Tuendelee tu kusubiria na tuone msimu unaanza. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tufahamu pia, tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Mshana. Unaweza kunifollow pale kwenye mtandao wangu wa TikTok ambayo ni Mshana OG, alafu mambo itakuwa ni poa sana. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.